Malindi hoye! Malindi hoye! Kilifi hoye! Wangapi wanamkaribisha rais? Nione kwa mkono, wangapi wanamkaribisha rais? Haya, kwanza nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kama ulivyosema kwa miradi yote ambayo tuko nayo Kilifi na hapa Malindi hasa. Mheshimiwa Ali Hassan Joho aliongea mapema pale Butwani, lakini akasahau kuongea kwamba pia tuko na soko na maofisi ambayo yanajengwa hapa Old Fisheries ya gharama ya shilingi milioni 675, ilianza wakati wa Waziri Mvurya. Zile boti Mheshimiwa Rais umeambiwa tumepeana 50 last year, mwaka huu tumepeana 100, hatujazianzisha rasmi. Wakati wa sikukuu wavuvi walitaka kuvua samaki, tukawaambia waendelee, tutaanzisha baadaye. Masoko ya hapa Mheshimiwa Rais, ile soko nimekuambia ni hapa katikati kwa jiwa. Hii ni soko ya zamani sana hapa Malindi. Tumeweka pesa kama kaunti, tunajaribu kuirekebisha, lakini pesa ikibaki kule kwengine kwengine tuongeze pale ipanuliwe zaidi, sababu hii ndio mama ya masoko yote ya Malindi. Shule. Nataka kuambia kwamba toka tuingie katika serikali na wewe ukiwa kwa serikali, kaunti ya Kilifi inasomesha kufikia grade 10. Wale full scholarship ya kaunti sasa imefika 3,800 kufikia jana. Mheshimiwa Rais, tutafanya kazi na wewe kwa sababu tunashirikiana kufanya maendeleo haya yote ambayo yanaendelea hapa. Na najua kuna wengi sana wanafikiria haiwezekani, lakini nataka kuambia watu wa Kilifi, Kilifi ya jana si ya leo, kweli ama urongo? Wale mnaishi Malindi, barabara twaweka Muyeye hatuweki. Huko Taldi Town twaweka hatuweki. Hospitali ya Malindi tunabadilisha ama hatubadilishi? Jumapili hii nitakuwa hapa hospitali ya Malindi na balozi wa Italy, tufungue chumba cha kuzalia ya mama cha kisasa, vitanda 40 na vyumba vya upasuaji viwili. Na mwezi miwili ijayo nitaanzisha rasmi vitanda 10 vya ICU hapa. Na tayari tumekubaliana na rais na Wizara ya Afya ya Kenya kwamba tutaleta vifaa zaidi kila hospitali na tutalipa polepole. Kila hospitali ya Kilifi County itakuwa na CT scan. Malindi, Kilifi tushanunua, Mtwapa, Mariakani, na leo tunaenda na rais pale Mtwapa na tumekubaliana kwamba hapo pia Mtwapa utaipanua iwe hospitali kubwa zaidi ili watu wetu wapate huduma bora. Nakubaliana watu wa Kilifi. Sasa kwa sababu rais ana safari ndefu na msafara ni mkubwa na kuna wenzangu wengi bado wataongea, nataka kuwauliza watu wa Kilifi kwa heshima, kwa heshima kubwa, mnaambie mbele ya rais, rais ni TUTAM si TUTAM? Hebu nionyesheni kwa vidole, ni TUTAM si TUTAM? Na Mung'aro je, ni TUTAM si TUTAM? Hebu onyesheni wale wapinzani wajue ni TUTAM. Haya, na mama na Mheshimiwa Amina Mnyazi, na alafu kuna mama Mbeyu anataka 3 term na Senator Madzayo wako wapi? Anyway, kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tumefurahi umekuja Kilifi, tutaendelea kushirikiana tubadilishe Kilifi na ubadilishe Kenya. Asante sana.
Wacha nimuite Waziri Hassan Joho.